Michezo, karibu tupite viwanjani kwa yaliyojiri leo Jumatatu ya Julai 24, 2023. Mimi ni Dula Kiraka. Tukianza hapa nyumbani, baada ya kumaliza sherehe za kilele cha wiki ya mwananchi, klabu ya Yanga kwa kushirikiana na serikali ya mapinduzi ya Zanzibar iliwaalika klabu ya Kaizer Chiefs kutembelea visiwani Zanzibar, ambapo jana Jumapili walimtembelea Rais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi Ikulu ya Zanzibar. Msafara huo ukiongozwa na Rais wa Yanga Engineer Hersi Said na makamu wa Rais Arafat Haji. Wakiwa Ikulu visiwani humo, Yanga walimkabidhi jezi yao mpya Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi, naye akaushukuru uongozi wa klabu ya Yanga kwa kuipeleka timu ya Kaizer Chiefs kutoka Afrika Kusini kufanya utalii katika visiwa vya Zanzibar. Kwingineko, katika kuimarisha lango lao, klabu ya Simba imetangaza kumsajili golikipa Jefferson Luiz, raia wa Brazil mwenye umri wa miaka 29 kutoka klabu ya Resende ya nchini Brazil. Lakini msimu uliopita alicheza klabu ya Itabirito MG kwa mkopo. Jefferson amesaini mkataba wa miaka miwili na ameshawasili kambini nchini Uturuki kwa ajili ya maandalizi na klabu hiyo. Pia Simba imemrejesha aliyewahi kuwa winga wa klabu hiyo Luis Jose Miquissone kwa mkataba wa miaka miwili akiwa mchezaji huru baada ya kuvunja mkataba na klabu yake Al Ahly ya nchini Misri, na anataraji kuelekea nchini Uturuki wiki hii kuungana na wenzie katika kambi ya klabu hiyo. Na sasa tujibu swali letu la Ijumaa lililouliza Riyad Mahrez alijiunga na Manchester City mwaka gani na akitokea timu gani? Najibu ni Riyad Mahrez alijiunga na Manchester City mwaka 2018 akitokea Leicester City. Na kati waliopatia swali kupitia ukurasa wa Instagram ni pamoja na Godwin Alphonse, Chris Mvena na RJ Shenko. Sasa tuangalie quiz yetu ya leo inayouliza, akiwa mchezaji wa Al Ahly, Luis Miquissone alitolewa kwa mkopo kwenda timu gani? Unaweza kujibu swali hili kupitia mitandao ya kijamii ya EastAfricaTV. Majibu utapata kesho hapa kwenye dondoo za michezo. Kwingineko, nyota wa Ufaransa Kylian Mbappe Lutin ameachwa katika kikosi cha klabu yake ya PSG kilichoelekea nchini Japan kwa ajili ya ziara ya maandalizi ya msimu ujao. Mbappe ameenguliwa kikosini baada ya kugoma kuongeza mkataba na klabu hiyo na hivyo kuondolewa katika mpango wa timu hiyo ya msimu ujao. Klabu hiyo imemweka Mbappe sokoni rasmi na wako tayari kusikiliza ofa kwa klabu itakayomhitaji mshambuliaji huyo. Uongozi wa PSG umefikia maamuzi hayo ya kumtoa Mbappe kwenye mipango yao, wakiamini tayari alishafikia makubaliano ya siri na Real Madrid, akisubiri tu mkataba wake uishe ili aondoke akiwa huru, wakati PSG hawako tayari kuona Mbappe anaondoka bure klabuni hapo. Na dereva wa Red Bull Max Verstappen ameendelea kuwa na msimu mzuri baada ya kushinda tena mbio za Hungary, Hungarian Grand Prix. Na huu unaweza kuwa msimu bora zaidi kwa timu ya Red Bull baada ya kushinda mbio zote 11 za Formula 1 msimu huu. Max amepata alama 26 akifuatiwa na Lando Norris wa McLaren aliyepata alama 18 katika nafasi ya pili, na watatu ni Sergio Perez pia wa Red Bull aliyevuna alama 15. Huu ulikuwa ushindi wa 12 mfululizo kwa Red Bull tangu mbio za mwisho za msimu uliopita zilizofanyika Abu Dhabi, na msimu huu wamepata ushindi mara 11 mfululizo na kufikia rekodi ya McLaren waliofanya hivyo mwaka 1988. Upande wa touchline leo tunaangalia mtazamo wa kikosi cha klabu ya Yanga baada ya Fiston Mayele, Yannick Bangala, Mamadou Doumbia na Juma Shaban kutotajwa kuelekea msimu ujao.
Tarehe 22 mwezi wa 7 tumeshuhudia kilele cha siku ya mwananchi pale Benjamin Stadium, lakini watu wengi tulikuwa tuna kiu tuone baada ya utambulisho wa wachezaji wapya ambao Yanga wamewatambulisha. Vipi kuhusiana na nyota wao wanne, Mayele, Fiston Kalala, vipi kuhusiana na Bangala, vipi kuhusiana na Juma Shaban, vipi beki la Chani, Doumbia? Utaratibu ukoje? Wataagwa lini? Utaratibu gani utatumika kuwaaga? Lakini Yanga imetambulisha nyota wake wa kimataifa 11, nafasi imesalia hii moja. Watu wanatahamu, wanataka kujua sasa utaratibu na siku ambayo wataagwa rasmi hawa wachezaji wao. Je, kipi kitafanyika?
Na kwa leo tuliokuletea ni hayo tu. Nifuate Instagram @DulaKiraka. Usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda na wakati kama wa leo. Pia tufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la EastAfricaTV.